Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Ibada maalumu iliyoandaliwa na wanawake ambao ni viongozi wa dini nchini Tanzania imefanyika usiku wa leo katika jiji la Dar es Salaam, lengo likiwa ni kuliombea taifa la Tanzania pamoja na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Naitwa Mika Ndaba.
Kwa majina naitwa Mchungaji Joyce Gadi. Ni mmoja wa viongozi katika kikundi hiki cha mkusanyiko wa wamama, kama alivyotangulia mmoja wa viongozi wetu kututambulisha. Siku ya leo tumetoka mbele ya vyombo vya habari au mbele ya Tanzania umma ili kuweza kutoa pongezi zetu kwa dhati na kumshukuru Mungu kwa ajili ya kutupatia rais mwanamke mwenye jinsia ya kike kama sisi, Rais Samia Suluhu Hassan. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu tunajua ya kwamba hakuna uongozi usiotoka kwa Mungu. Na tunajua hata huu sawasawa na neno la Mungu wa Rumi sura ya 13 anasema kila mtu atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu. Na hata hii iliyopo imeamriwa na Mungu. Wakati mwingine tunavyoona katika hali ya kawaida tunaweza tukaona kama tumeshtukizwa, lakini katika hali ya uhalisia ni Mungu amekusudia kwa majira kama haya kumuinua mwanamke. Tunajua Mungu anaipenda Tanzania. Sisi wanawake ni kama ni wanawake waombaji, huwa tunaliombea pia pamoja na taifa letu la Tanzania, na mara nyingi huwa tunaombea, tunajua tunapokuwa tuna kiongozi shupavu ndivyo taifa letu linavyoweza kufanikiwa. Kwa hiyo sisi tunajua ya kwamba kipindi kama hiki Tanzania tumepitia kipindi kigumu, taa au mshumaa ulizima kwa ghafla, na kwamba tulikuwa tunahitaji faraja. Ndio maana Mungu kwa kupenda kwake yeye mwenyewe kwa ratiba zake na majira ameweza kumuinua mwanamke ili aweze kuliongoza taifa hili.
Prophetess Triza au Nabii Triza kutoka kanisa la Rhema the Faithful Church, na mimi ni mmoja wa wanabraido. Na kweli kama sisi kwanza, achana hata na kikundi cha Braido, sisi kama kina mama watumishi tumeunganika kumshika Mama Samia mkono kwa maombi. Juu maombi ndio kitu kikubwa sana, ndio kitu kitaweza kumwepusha kwa vitu vingi. Usisahau na mimi hapa kama mmoja wa Braido, mimi ni Mkenya. Kwanza nataka niwaambie Watanzania, nyinyi ni wabarikiwa sana. Mpaka Mungu ameona hili taifa kati ya East Africa ndio liwe la kwanza kumpata mwanamke asimame kama kiongozi. Ina maana kuna upendeleo fulani ambapo Mungu ameuachilia. Tunasema kuna favor imeachiliwa Tanzania. Mwanamke akisimama akiomba na wanawake wengine wamshike, tuombe kwa pamoja. Kuna kitu Mheshimiwa Mama Samia alisema wakati mwingine, tatizo la wanawake ni mwanamke gauni kwa huku inavuta, badala mwanamke ainue huwa wanaikanyaga ili adondoke. Lakini tuko msimu tofauti, tumebadilika, mambo ni tofauti. Hakuna cha kumtegesha mwenzetu, ni kumshikilia gauni aweze kutembea kama biharusi ili aweze kung'aa kama nyota. Kwa hiyo sisi tumeunganika na Watanzania wote na tunasema Mama Samia oe, simama, tuko mbele yako, tuko nyuma yako na maombi, na hakuna kitashindikana. Tayari dunia mzima imepata mtetemeko na Tanzania. Tanzania imeweza kuepuka na janga la magonjwa tofauti ambayo yanaletwa na upepo fulani. Pia tumeweza kuepuka kitu ambacho kilikuwa kimesemekana kinaweza kikaja kikawamaliza Watanzania na kikaleta hata ni umaskini, ikawa ni kama threat kwenye economy, ile cyclone ambayo walisema itaweza kufuruga vitu vingi sana. Lakini tumeomba na tunaendelea kuomba, na cyclone imeonekana kwenye satellite, imepinduka ikaelekeza upepo sehemu nyingine.
Amina. Kwanza moja kwa moja mimi naitwa Pastor Esther, ni mwana mmoja wa kikundi hiki, ni jamii, naweza kusema ni kioo katika nchi nzima na nje ya nchi ya Tanzania. Kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema na ni mwaminifu kila siku na kila wakati na kila saa. Tunamshukuru Mungu kwa kila jambo. Wanasema shukuruni kwa kila jambo. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuona wamama na akajua wamama wanaweza.
Na hakuna kinachofanyika pasipo Mungu mwenyewe kutoa kibali, pasipo Mungu mwenyewe kunyoosha mkono, hakuna anayeweza kufanya chochote. Kwa hiyo tunaamini mchungaji au mwalimu au niweze kusema kwamba mtumishi wa Mungu, kiongozi yoyote ni mtumishi wa Mungu, awe serikalini awe kwenye dini, na ameteuliwa na Mungu. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan asiwe na mashaka, kwa sababu Mungu yuko pamoja na yeye. Yeye hakujichagua, na Mungu alijua siku na saa na mwaka na wakati atakuja kuwa kiongozi katika nchi ya Tanzania na atakuwa ni rais. Kwa hiyo naamini kabisa Mungu anampa ujasiri anaposimama, ni mwanamke lakini ni mwanaume.
Amina. Mimi naitwa Mchungaji Salome Ulimwengu. Ni mmoja wa viongozi kwenye Bridals, na kama alivyotangulia kusema wenzangu, ni muunganiko wa wanawake wa Kristo, viongozi wa makanisa mbalimbali. Lengo letu la leo ni kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, na kwa upande wangu nataka niseme tu kwa pamoja, kwa sauti ya pamoja kwamba tangia uumbaji hakuna wakati Mungu alifanya kitu duniani akamsahau mwanamke. Mwanamke ni sehemu ya mabadiliko makubwa tangu uumbaji. Tunataka kumwambia kwamba tuko pamoja na yeye. Tuko pamoja na yeye. Sisi kazi yetu kama alivyotangulia kusema mama, kazi yetu ni kuomba. Na tangia tumepitia machozi, tukaona ameinuliwa, tukakumbuka kwamba hata katika Biblia kuna wakati walikosa waamuzi, akainuliwa mwanamke Debora. Na sisi kwetu tunasema kwamba Mama Samia ni Debora wa Watanzania. Na maombi yetu ni kwamba Mungu ampe roho ya hekima, Mungu ampe roho ya maarifa, na tunajua inawezekana kwa sababu kila mamlaka inatoka kwa Mungu. Na kama wakati wowote atajisikia mambo haiendi sawa, sisi tunamhakikishia kwamba tuko pamoja na yeye kwa maombi.